Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, asante kwa kuendelea kutuchagua. Karibu tuzungumze kuhusiana na stori kubwa sana siku ya hivi leo, stori kuhusiana na uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa kufungiwa na shirikisho la soka CAF. Hii ni taarifa ambayo imekuwa kubwa sana siku ya hivi leo, na taarifa inaeleza kwamba uwanja wa Taifa kwa Mkapa utafungiwa kwa mwezi mmoja ama utafungwa kwa mwezi mmoja mara baada ya mchezo wa ligi ya NBC leo kati ya kikosi cha KMC dhidi ya Young Africans majira ya saa 10 kamili za jioni. Mara baada ya hapo uwanja utafungwa kwa mwezi mmoja kupisha marekebisho ambayo yatafanyika kimsingi ili kuona namna gani ambavyo uwanja unaweza ukarejea katika ubora. Eneo ambalo linafanya uwanja ufungwe kwa mwezi mmoja ni eneo la pitch ambalo limekuwa na changamoto za hapa na pale. Eneo la pitch limeonekana si bora mara baada ya matumizi kuzidi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka uwanja wa Benjamin Mkapa unapaswa kutumika mara tatu peke yake kwa wiki, yani ndani ya wiki moja uwanja unapaswa kutumika mara tatu peke yake, lakini ukitazama kwa haraka haraka utaona changamoto katika eneo hilo la pichi. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, mechi ya KMC dhidi ya Young Africans hii inakuwa ni mechi ya nne ndani ya juma. Kumbuka weekend Jumamosi walicheza hapa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakipoteza kwenye mchezo wake kwa kufungwa goli 3-0, lakini pia Jumapili Yanga wakaingia uwanjani wakicheza na Mazembe na mchezo ambao tulishuhudia Young Africans wakipata ushindi wa goli 3-1. Lakini jana Simba amecheza kwenye sare ya 1-1 dhidi ya Azam. Leo pia Yanga wanacheza dhidi ya KMC. Kwa hiyo ndani ya wiki michezo minne kimsingi inafanyika, kitu ambacho kinafanya eneo la kuchezea kutokuwa katika ule ubora ambao watu wengi wanaotaraji. Kwa hiyo shirikisho la soka barani Afrika CAF limesema kwamba uwanja ufungiwe kwa muda. Ndani ya mwezi mmoja uwanja utarejea katika pichi yake ya kawaida, na inawezekana pia mechi ambazo zinakuja za nyumbani za vilabu hivi vya Simba na Yanga ambavyo vitakwenda kucheza, basi wakautumia uwanja ukiwa katika muonekano bora, katika afya yake bora katika eneo la pitch. Kumbuka Yanga wana mechi mbili za nyumbani ambazo wanazicheza hapa dhidi ya US Monastir, lakini pia dhidi ya Real Bamako watacheza hapa katika ardhi ya Tanzania, uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia Simba mwezi huo Machi watakuwa na mechi nyingine mbili wakicheza dhidi ya timu ya Vipers kutoka Uganda, lakini pia Horoya kutoka pale Guinea. Kwa hiyo uwanja utafanywa marekebisho na ukirejea katika ubora eneo la pitch, basi utaendelea kutumika kama ilivyo kawaida. Hii ni stori kubwa ya michezo ambayo nimekusogezea hivi sasa. Mimi ni Tonotha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Kumbuka kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @VOT_media, lakini pia YouTube channel yetu hii hapa, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu na mwisho wa siku endelee kupata taarifa ambazo ni nyingi zaidi za kimichezo, habari, maelezo na mengi ya burudani ambayo yanaendelea kujiri kila itwapo leo. Asante, enjoy, uwe na siku njema.